Ya joto labda sio lazima tuingie wote, joto kali.
Mtu yoyote aliyekuwa
Njooni huku kwanza huku.
Mlango umevunjwa huko.
Nimeshakagua.
Hapana, hapo hujafika.
Hapo tumefika. Kuna haja gani ya kuvunja mlango?
Ngoja niingie. Ima, ima. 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 Ima.
Nini basi kwanza? Watu wapungue kwanza.
Ya kamera.
Kulikuwa na drone,
Drone,
kamera, mixer,
Pastor Baraka. Kule mlango unaonyesha ulivyovunjwa kabisa. Ule pale umevunjwa kabisa.
Ambayo yanaonekana.
Wamepiga na leo hawapo, hawapo, wamekwisha, wamekwisha, wame saluti majeshi. Kule chini maofisini, kule juu milango imevunjwa na vitu vingine vitakuwa havipo. Kwa hiyo jambo sasa la kwanza ni kwamba tunataka tufanye ukaguzi kwa undani sana, bila haraka, kwa sababu hali ambayo ilivyokuwa siku ya tarehe 2 tulipokuja kuondoa mahali hapa, ilikuwa tuko kanisani kwenye ibada na hapakuwa na muda wa kukabidhiana. Kwa tuliacha tumefunga ofisi zetu kule chini, lakini leo tumekuta kule chini kila ofisi imevunjwa. Kwa tunajiuliza kwamba je, ilikuwa tumefunga kanisa au kulikuwa na mambo mengineyo? Kwa sababu kama ilikuwa kanisa, milango ya ofisi sijui kama pia ilifungiwa. Sasa kwa hiyo tunataka tufanye tathmini. Tumeomba awepo hapa mwenyekiti wa mtaa anakuja na kamati ya mtaa wanakuja na baadhi yetu wachache wetu tufanye ukaguzi ili tufanye tathmini ya uharibifu uliotokea, tujue sasa kipi kipo na kipi hakipo na nini ifate baada ya hapo. Amen. Tathmini ya nini kipo, nini hakipo, kwa nini hakipo. Sababu hii sehemu ilikuwa inalindwa masaa 24 na magari ya polisi ya washawasha. Kwa na nilisema ile siku nadhani ya tarehe 10 mwezi wa 6 kwamba ulinzi wa hapa uko chini ya mikono ya polisi. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuwa kimepotea, kimeharibika, jibu la aliyefanya kipotea au kiharibike yule ambaye alikuwa analinda. Kwa hiyo tutafanya tathmini.
Bila haraka. Kwa mtupe nafasi tufanye tathmini. Mwenyekiti wa mtaa anakuja na kamati yake, tutapita kule chini na waandishi wa habari wataona pia, sababu vitu viko wazi. Na baada ya hapo tutafanya sasa usafi wa maeneo yetu, usafi wa kimwili na usafi wa kiroho. Hii ni nyumba ya Bwana. Kwa kweli watu wa rohoni huwa ni unajisi. Kwa hiyo tutafanya usafi. Kanisa limechafuliwa kwa uchafu wa kimwili, lakini wa kiroho pia. Tutafanya usafi kwa tutafanya usafi wa kimwili kwanza, na baada ya pale usafi wa kiroho. Hapo tutaongea kipi kinafuata baada ya hapo. Mungu awabariki sana. Mungu ni mwema daima na siku zote. Bwana ni mtu wa vita, na Bwana jina lake, na ashindanaye na Bwana. Mungu awabariki sana. Asante. Kwa hiyo tuendelee kuwepo, tusubiri, tuendelee kuwepo, lakini kule juu tusiende kwanza, kwa sababu ya tungependa tufike kule juu tukiwa na viongozi.